Eneo la Bura Kaskazini, kaunti ya Tana River wameeleza kutoridhishwa kwao na utendakazi wa viongozi wa kaunti hiyo kwa kutoleta miradi ya maendeleo ili kuboresha maisha yao. Wakazi hao wanasema iwapo mitindo ama mtindo huo wa kukosa huduma muhimu na ubaguzi katika ajira mashinani utaendelea, basi wataacha kutoa ushuru kwa serikali ya kaunti hiyo. Wakizungumza kwenye kikao cha kutathmini utendakazi wa viongozi na usimamizi wa fedha za kaunti, wenyeji hao walitaja ukabila miongoni mwa viongozi kama kikwazo kikubwa katika juhudi za kupata maendeleo.
Wakati tunalipa hiyo ushuru kwa wingi, nadhani kila Jumanne Bangale ikikuwa kidogo Tana River County, sitaki kukosea nitaje hesabu, lakini less angamia 200 ama 300 haiuzwi. Hiyo ushuru inaingia Tana River County, lakini mwananchi wa Bangale hata maji ya kunywa hana, kitanda ya kina mama kuzaa hakuna.
Governor ndo ako na pesa na ako na power yote ya kuzuia mali yetu. Kwa nini nyinyi kama ma MCAs mtu mmoja peke yake anawatishia hivyo? Kwa nini? Mwaka uliopita sijui ni 2021 ama nini, tulisikia nyinyi mnataka kumimpeach governor, lakini baadaye tunasikia kuna mapromises mlipewa, hatujajua ukweli. Kuna mapromises mlipewa, hatimaye mkanyamaza, hakuna chochote mlifanya. Mbona huyu jamaa msimngatue mamlakani?
Na mimi nawapatia motisha hawa waheshimiwa pale kwa assembly. Mmesema mmepitisha over 300 motions. Bring them again and again and again. Keep talking for the people. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Na nyinyi wananchi msiogope. Gavana akija, waheshimiwa wafanyikazi wa serikali wakija hapa, muwaambie, keep talking about these things. We have to change.
Na kwingineko.